Nendeni mkamtafute.
Usimtafute Dumba, huyu hapa.
Amani na furaha zote hakuna.
Mzee Simba, nipe usinga wangu mara moja.
Unaongea kama nani wewe? Nyamaza!
Mzee Simba, haiwezi kuwa rahisi kama unavyofikiria. Naomba usinga wangu.
Nyamaza wewe! Kuanzia leo mimi ndiye mtawala wa Mingoyo na huna mamlaka yoyote ya kuongea.
We Dumba, nani kakutuma chukua usinga wangu peleke Mzee Simba? Nani kakwambia chukua usinga wangu Dumba? Mzee Simba, nipatie usinga wangu haraka sana. Naongea kama binti mfalme. Chaulamba binti Chui mwenye himaya yangu ya Mingoyo. Nipatie usinga wangu kabla sijakufanya kitu kibaya Mzee Simba.
Huna utawala tena. Tosha.
Jitu Dube, mkamateni Mzee Simba, nipe usinga wangu. Mnaogopa nini sasa? Haiwezi kuwa rahisi kama hivi.
Baba.
Mwanangu. Litimba.
Naam baba.
Ndio.
Agwe.
Haiwezekani. Unaenda wapi na mafurushi yako?
Muache huyo. Huyo ndiye mrithi wangu ajaye wa himaya ya Mingoyo.
Haiwezekani!
Wewe!
Ndio baba, kwa sababu tutakuwa tunakaa hapa
nyumbani mwanangu.
Ingie ndani.
Shujaa wangu. Tuko kwenye utawala.
Hapana! Jitu! Haiwezekani! Haiwezekani! Haiwezekani kama hivi. Nyie mnafanya kazi gani hapa? Haiwezekani!
Mwanangu Litimba, peleka nguo ndani.
Sawa baba. Kwa hapa sasa hivi ndo tutakuwa tunaishi hapa.
Nyumbani mwanangu.
Fungua Mzee Simba, kwani unaniweka kwenye jua kali hivi?
Cha urembo, una mambo matatu peke yake unapaswa kuyafanyia maamuzi, na jambo la kwanza ni kukubali kuwa mke wangu na kubaki kwenye himaya ya Mingoyo.
Siwezi kuwa mke wako Mzee Simba, kwani unanifanyia hivyo kwenye himaya yangu? Hebu nipe usinga wangu.
Wewe si mtawala tena, nyamaza! Na jambo la pili, uwe kijakazi wangu na ubaki kwenye himaya hii. Jambo la tatu ni kugeuze kenge, ni kunywa supu na usaulike kwenye himaya hii. Bado una muda, unaweza kufanya maamuzi, na hapa sitakufungua mpaka litoke jibu moja.
Hapa ngoja tu nikubali ili iwe rahisi kurudisha usinga na heshima yangu kiujumla.
Sawa, nimekubali. Nifungue nitoke kwenye jua, naumia.
Unasema? Sijasikia.
Nimekubali kuwa mke wako Mzee Simba.
Walinzi, Mfungueni mke wangu, bado mnasubiri nini? Fungua!
Na nyie akina Jitu mnamsikiliza kabisa mzee Simba, mnaniangalia tu hapa, mimi nimefungwa kamba. Badala mfanye kitu chochote. Hivi nyie mna akili nyie walinzi kweli? Jitu, Dube, kweli mmeshindwa kufanya kitu chochote nyie.
Ile amani na furaha zote hakuna, ule muda wa kukaa pia kuna. Watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanasurubika, yani kila kukicha hawajui hatima yao.
We mjalana, Dumba yupo wapi?
Mjalana mwenyewe. Alafu unamuulizia mume wangu wa kazi gani?
Sikiliza nikwambie Zinduna, mimi hapa sijakufuata wewe, alafu pia sina muda mchafu wa kubishana na wewe. Wewe ni kama paka tu hapa unaifugwa, namtaka wewe mwenye paka anayekufuga.
Samoei, unaonaje utawala wa Mzee Simba?
Bora hata mzee Simba.
Bora? Ubora wake uko wapi?
Yule pale Chalambo alitaka kuniua mimi na akafanya mpaka Zinduna akachukua na kijiji wote wamemtenga Zinduna kwa sababu.
Sawa. Haya, kwa hiyo Chaurembo na Mzee Simba unaona bora Mzee Simba? Sababu tu alitaka kukuua.
Ujanja wameshakupindua tena kirahisi kabisa, sijui umenielewa. Kingine, wewe ndo mjalana kwa sababu umewaua wazazi wako ili ukalie kiti cha utawala.
Nyamaza Zinduna, nimeoa wazazi wangu, ulinishuhudia? Ulinishuhudia na kuuliza we vipi? Unalana kweli? Kwani uongo? Si unaona?
Hauna sauti sasa hivi ya kuniamrisha Chaurembo, sijui umenielewa.
Kulikoni hapa? Kuna nini? Kuna nini hapa?
Muulize huyu.
Hivi Dumba, mimi nilikukosea nini wewe? Ni kipi kibaya ambacho nimekifanya kwako mpaka ukaamua kunilipa haya mabaya?
Hebu ndio mada kuu, unamaanisha ni Chaurembo? Mbona sikuelewi?
Usijifanye kama unielewi Dumba. Ni kwa nini umeuchukua usinga wangu na kupeleka kwa mzee Simba? Nimekukosea nini wewe?
Maskini ndugu yangu Zinduna amepitia wakati mgumu sana.
Ni kuhusu usinga tu Chaurembo. Mwenyewe unajua. Sikiza kitu kimoja. Upatapo wakati tumia wakati kwa wakati. Maana kuna nyakati za kukosa kupata wakati kwa wakati. Chaurembo, jana sio leo na leo sio kesho. Kosa lako kubwa wewe ni kutongoza kila mwanaume katika himaya ya Mingoyo. Kila kijana unamtaka wewe. Mdogo wangu Chanda ulimuhitaji. Ukaona itoshi unifuate na mimi pia, tunajua ni baba mmoja mama mmoja mimi na Chanda. Nilikukubalia maalum kwa ajili ya maslahi ya mke wangu Zinduna na si kinginecho. Zinduna binti Mayogo. Sababu nampenda sana. Mimi sikukupenda Chaurembo.
Lakini Dumba, ulikuwa una hiari ya kunikubali.
Nikukatishe. Ulisema ni amri na sio ombi Chaurembo. Wewe sio kama shetani ni nani katika himaya ya Mingoyo hii?
Wewe ni shetani zaidi ya shetani Chaurembo. Umeua watu wangapi wewe? Umeua vijana wangapi waliokukataa wewe? Kwa unataka mimi uniue, si ndio? Nife ili uridhike. Nilikukubali kwa maslahi yangu binafsi. Nimeiba usinga kumpelekea mzee Simba kwa ajili hiyo. Alafu kitu kingine, hatuwezi kuongozwa na mtoto wa kike bwana. Mwanaume mzima nina ndevu naongozwa na mwanamke, ulisikia wapi? Tulikuwa tunakutii tu sababu ule usinga.
Lakini Dumba, ungefanya njia yote ukanikataa na sio kunilipa haya. Kwa nini umechukua usinga wangu ukaupeleka kwa mzee Simba? Unajua usinga mimi na kazi nao Dumba.
Nyamaza cha urembo.
Unajua usinga nasaidia kwa mambo mangapi? Usinga wewe nimeachwa na babangu na mamangu afu anakuja kuchukua kizembe na upeleka kwa mzee Simba. Wewe Dumba wewe. Wewe Dumba wewe. Na wazindu nako naomba nitakomesha na ahidi kabisa ili mtalilipia.
Una nini?
Yaani kama wewe subiri kwanza nakwambia nitakuonesha wewe.
Una nini wewe? Una maajabu. Usinga ushabebwa na wajanja. Wajanja wachukua usinga.
Nitakuonesha na mkao Zinduna mjalana wewe.
Kuna kitu usinga wajanja ushauchukua. Huna la maana, maana usinga ushachukuliwa na wajanja.
Kioni kilivyoisha.
Siri siri mama, siri ya mingoyo, cha urembo utujuze mingoyo, ina siri gani? Siri siri mama, siri ya mingoyo, mtabiri utujuze mingoyo, ina siri gani?
Mama alitimba mke wa Simba. Hakika ya maisha kuna kuishi, kuisha na kupukutika kabisa. Ukiwa na bahati mbaya hata ndizi inaweza ikang'oa meno.
Ndugu yangu Wagwe, natia huruma.
Nyamaza Chaurembo,
Chaude, unaona dharau nazoletea, unaona? Yule si nilimpiga viboko mwenyewe kwa mikono yangu, ona leo naletea dharau hapa. Ona naletea dharau yani, wanaletea dharau mimi mbele yangu kisa nimepoteza nafasi yangu Chaudele, unaona?
nyamaza Chaurembo, nafasi yako itarudi.
Kweli Chaudele unaniahidi?
Ndiyo itarudi,
Kweli nitaipata nafasi yangu kama mwanzo Chaudele?
ndiyo itapata nafasi yako.
Yaani Chaudele nakuahidi nikiipata nafasi yangu, wana mingoyo wote lazima akutiwe na wakuheshimu kama mbadala wangu mimi. Yaani wote nitawanyoosha naoletea dharau sasa hivi. Ngoja tu.
Jumba wewe, Jumba hivi nini umefanya kumleta mzee Simba? Mzee Simba ni mchawi.
Mimi naona binamu ungeondoka tu, maana sina la ziada la kuongea na wewe. Tafadhali ondoka, maana nilivyokuja nyumbani kwako mara ya mwisho ulinitimua tena kwa panga, haukutaka undugu na mimi. Kwa ulishavunja undugu na mimi sitaki.
Naelewa kama nimekukwaza, ila nimekuja tu ili mambo yote yaishe na maisha yaendelee. Najua nilikukwaza sawa, ila naomba unisamehe.
Yaani mpaka wewe ndugu yangu ukajazwa maneno na watu ukanikata, yani mpaka yule Chanda shemeji yangu tu, shemeji yangu mdogo wa mume wangu alinistiri kwa mazito niliyokuwa nafanyiwa hapa kijijini, lakini wewe ndugu yangu ukanitimua.
Naelewa unavyojisikia, ila sikutarajia kwamba mambo yatatokea hivi. Kila mtu alidanganywa na Chaurembo, kila mtu alijazwa na imani ambayo haistahili.
Nahisi mimi nisingefanya hivyo. Binamu, ondoka.
Hata kama ungekuwa ni wewe, ungedanganyika tu kwa kutokana na mazingira yaliyokuwepo.
Hivyo unaonaje utawala mzee Simba sasa ndugu yangu?
Mimi hata siuelewi.
Uelewi? Hivi una akili kweli jitu? Hivi unapendezewa kupelekeshwa na mtoto mdogo kama yule Chaurembo? Mimi naona ni sahihi tu.
Kwa nini unaona upo sawa? Dube, huu ni uongozi. Mbona Chaurembo alikuwa anaongoza vizuri tu?
Anaongoza vizuri kwenye utawala wake. Haya matofali toka enzi za ukoloni mpaka sasa hakuna maendeleo yoyote aliyoleta.
Sasa Dube, hiki kijiji kimekuja kukamatiwa na mtu ambaye ni mbaya sana. Hivi unafahamu kama huyu mzee ni mchawi sana?
Jitu.
Ina maana mnioni au?
Sasa unataka tufanyaje?
Ah. We, mkanichotee maji.
Hivi una akili kweli? Hapa kuna mtu nako?
Unasemaje wewe? Nataka maji ya kuoga, nasikia joto.
Sikiliza. Wewe una miguu yako. Chukua hiyo, nenda mwenyewe.
Ah, umesahau kama mimi ni nani hapa?
Wewe ni nani?
Umesahau kama mimi ni mtoto wa mfalme hapa kwenye hii himaya?
Eti mtoto wa mfalme.
Ngoja nimuite baba sasa.
Muite.
Baba.
Basi basi basi, naenda. Naenda.
Ah. Litimba mtoto wa mzee Simba, mwana wa mfalme, Lizi ya Mingoyo.
Unajiona umemaliza.
Ninge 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 ningejua siku moja, saa moja, dakika moja, sekunde moja, mingoyo mingoyo imebadilika, majuto yametanda, huzuni imetanda, Chaurembo analia juu
Mama. Mama.
Mimi sio mama yako.
Wewe ni mamangu kwa sababu ni mke wa mfalme. Mzee Simba mimi ni babangu na wewe ni mamangu. Wewe ni malkia.
Hivi ukijiangalia mimi naweza kuwa na toto kama wewe? Eh? Naweza kuzaa toto kubwa kama wewe? Mtu umekomaa kila kona ya mwili afu unaniita mimi mama. Mimi naweza kukuzaa wewe? Tena ili Timba, ujiheshimu sana. Simwogopi wewe mzee Simba, nitakuja nikufanye kitu kibaya kwa hiyo tabia yako kuniita mimi mama.
Alafu mama, baba anasema togwa limeisha kwenye mtungi. Kwa hiyo fanya mpango wa togwa. Limeisha kabisa na Yesu unamjua anavyopenda togwa.
Kwani mtu akwambia na nini mpaka umuelewe? Nishakwambia mimi sio mama yako, niite Chaurembo inatosha. Mimi nataka kuwa kama wewe, baada kuchanganya. Alafu sikiliza nikwambie, mimi toka nimezaliwa sijawahi kuingia jikoni nikapika togwa. Kwa hiyo kama mna uhitaji na togwa, wewe na babako mkashirikiana kulipika. Sina huo muda mchafu. Tena narudia tena, ukome kuniita mama.
Ninge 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 ningejua siku moja, saa moja, dakika moja, sekunde Moja mingoyo, mingoyo
Mjomba. Agwe.
Agoshimite.
Agwe.
Agoshimite. Karibu Pendeza.
Mjomba, naona sasa unajipikia mwenyewe.
Na kupika najua. Siku ukiona chakula changu utaamini hilo.
Ila mjomba, kuna taarifa nimezipata kwa mpwa wako Chu.
Taarifa? Taarifa gani hizo?
Aliniambia mkeo Makunda pamoja na kijakazi wa Chaulembo Ndeku wataondoka katika kijiji cha Mtailolo kule milimani huko, ili Ndeku aende akatibiwe lile tumbo lake pamoja na mkeo Makunda aende akatibiwe ule ububu wake huko milimani huko Mtailolo huko ndo alikoenda.
Mingoyo, mingoyo inanuka damu, dum dum kwenye njia za baridi.
Makunda Ametoroka
pamoja na mkwe wako Chu. Mimi naondoka mjomba, nilikuwa napita tu hapa.
Ukamzima mama kwa ndoto zimaya. Mingoyo, yanuka damu, tunaoga kwenye mito ya laana.
Makunda Makunda Makunda! Makunda! Kwa nini unaondoka bila kupa taarifa?
Taji lake ni mifupa,